Alhamdulillahi mughithi almustaghithin wa mujibi da'wati almutarrin wa kashifi alkurabi 'anil makrubin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Ndugu waandishi wa habari, ndugu Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla, nachukua nafasi hii kukumbushana juu ya hali ngumu nzito tulionayo sisi hapa nchini Tanzania na nchi nyingine, bali na sehemu mbalimbali. Hali ya shida ya mvua na ukame uliotanda kote nchini, wanyama wanapata taabu, wanakufa ovyo kwa kukosa malisho na maji. Sisi binadamu pia tunapata dhiki kubwa ya maji. Hali kwa ujumla ni mbaya sana. Kama wajibu wetu sisi kama viongozi wa dini, kukitokea hali kama hii, kukumbushana na kukumbusha umma kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili atuhurumie na atuletee rehma yake ya mvua isiyokuwa na madhara. Alijiwa Mtume sallallahu alaihi wasallama na bedui moja, akamwambia, wewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, mali zetu zimeangamia, wanyama wetu wanakufa ovyo, watoto wetu wanakufa kwa njaa kwa sababu ya kukosa maji. Tuombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee hali hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwomba Mwenyezi Mungu mvua, na mvua ikanyesha, ikatirizika katika maeneo yote, katika mabonde, katika miumbu na katika sehemu mbalimbali. Na aliomba dua maarufu iliyofahamika na mashehe wote na viongozi wote na walimu wote, Allahumma hawalaina wala alaina, mpaka mwisho wa dua hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha tukiwa katika shida tumuombe Mola wetu na tumtegemee yeye, na yeye Allah huwajibu waja wake pale wanapomwomba. Mwenyezi Mungu amesema, aman yujibu al-mutarra idha daa wa yakshifu su, mpaka mwisho wa aya. Ewe ambaye Mwenyezi Mungu unamuitikia mtu aliyeshikika katika waja wako anapokuomba. Hii ni kuonesha kwamba kuna haja ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tumlilie mno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, atuondoshee hali hii tulionayo, na tufanye wingi wa kumtaka msamaha na kutubia kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndio mwenye miliki ya kila kitu na ndiye mwenye funguo za kila kitu na ndiye mwenye funguo za mbingu na ardhi. Nawaagiza mashekhe wa mikoa na mashekhe wa wilaya na mashekhe wa kata na maimamu wote na waalimu mbalimbali, pia waalimu wa madarisi na mashekhe wa taasisi mbalimbali zilizoko nchini na waumini wote kwa ujumla na Watanzania wote kwa ujumla kufanya dua ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee hali hii na atupe mvua ya kheri isiyokuwa na madhara, mvua yenye kuenea kila sehemu. Wasia wangu, tuzidishe ucha Mungu katika kipindi hiki na tumnyenyekee mno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tumuombe yeye tukiwa misikitini au katika hafalati zetu mbalimbali au katika mahala mbalimbali ambapo sisi tuko kwa ajili ya shughuli zetu mbalimbali, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuletee mvua iliyokuwa na kheri. Tutubie, tuache maasi, pia tuache kabisa kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuendelea kuharibu mazingira na kuharibu vyanzo vya maji, kwani yote hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Allahumma asqi ibadaka wa bahaimak wanshur rahmataka wa ahyi baladak wa ahyi baladaka almayyit.
Amin. Amin.
Allahumma hawalaina wala alaina.
Amin.
Mwenyezi Mungu tunakuomba uanyeshe mvua waja wako na wanyama wako na viumbe vyako vyote, na utueneze rehema yako na ihuishe miji yote ambayo imekufa kutokana na kukosa mvua. Mwenyezi Mungu tupe mvua ya kheri kwa rehema zako na kwa uwezo wako. Hakika Mwenyezi Mungu ni muweza juu ya kila kitu na ndio mwenye kustahiki kujibu dua zetu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah.
Sijui kama imetosha.
Imetosha.
Naam. Wa Tanzania kwa ujumla, maji yanapatikana Kwa sababu maalumu ambazo ameziweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema kwamba Mwenyezi Mungu ndio anayapeleka mawingu mahali atakapo ili mvua inyeshe. Lakini kuna vyanzo vya maji ambavyo Mwenyezi Mungu ametujalia kuwa navyo katika sehemu mbalimbali. Kule kuharibiwa kwa vyanzo vya maji pia inakuwa ni sababu ya kukosekana kwa maji katika nchi, na hata hii mvua inakosekana pale tunapokuwa sisi ni waharibifu wa vyanzo vya maji. Wasia wangu na nasaha yangu kwa Watanzania kwa ujumla, tuchunge sana mazingira, tulinde sana mazingira, tusiharibu mazingira. Tutakuwa tunajiharibu wenyewe na tunajiangamiza wenyewe, kwa sababu inakuwa tunaharibu vile vyanzo na chemchemu za maji pale yanapotoka. Na maji kama mnavyojua ndio uhai wa binadamu, ndio uhai wa kiumbe.